Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa kutoka nchini Urusi wa kuitwa Maria Zakharova amesema ya kuwa vitisho vipya vya Ukraine vya kulipua daraja la Crimea la Urusi vinaweza kuwa na muda wa kwenda sambamba na kampeni za uchaguzi wa urais nchini Marekani. Katika mahojiano yake na Izvestia ya siku ya Jumamosi, Maria Zakharova alieleza kuwa na wasiwasi juu ya maoni ya mkuu wa kurugenzi kuu ya ujasusi nchini Ukraine wa kuitwa Kyrylo Budanov, ambaye alisema kuwa Ukraine ilikuwa inafanya kazi kwa bidii juu ya mipango ya kuharibu uhusiano muhimu kati ya rasi ya Crimea na Urusi bara ndani ya miezi michache ijayo. Ukraine imefanya mashambulizi mengi kwenye daraja hilo, ambapo pia mnamo mwezi Oktoba ya mwaka 2022 kiungo hicho kiliharibiwa na bomu la lori ambalo mamlaka za Urusi zilidai ya kuwa lilitungwa moja kwa moja na Budanov, ambapo pia mnamo Julai ya mwaka 2023 daraja hilo lilipigwa na ndege isiyo na rubani ya baharini ya Ukraini, ambapo mashambulizi hayo yote mawili yalisababisha vifo kadhaa vya raia wasiokuwa na hatia. Maria Zakharova alisisitiza kwamba tishio la Kyrylo Budanov lilikuwa ugaidi safi. Aliita kushangaza kwamba Kiev wanaweza kuwa wanapanga kushambulia daraja kwa urefu wa mzunguko wa uchaguzi wa Marekani ambao utafikia kilele chake mwezi Novemba, wakati wa Marekani wanaelekea kupiga kura juu ya kupata rais wa nchi hiyo ya nchi ya Marekani. Maria Zakharova alisisitiza kwamba tishio la Kyrylo Budanov lilikuwa ugaidi safi. Aliita kushangaza ya kwamba Kiev inaweza kuwa wanapanga kushambulia daraja kwa urefu wa mzunguko wa uchaguzi wa Marekani ambao utafikia kilele chake mnamo mwezi Novemba, wakati wa Marekani wanaelekea kupiga kura juu ya kupata rais wa kuiongoza nchi hiyo. Je, hii si sehemu ya kampeni ya uchaguzi ya Marekani, wakati ambao ushahidi wa kushawishi wa mafanikio ya Ikulu na serikali ya Ukraini unapaswa kuwasilishwa? Zakharova alihoji hivyo na akaongeza kuwa inaweza kutumika kuhalalisha misaada zaidi ya kifedha yenye thamani ya dola bilioni kadhaa. Na pia alisisitiza kuwa Marekani haiwezi kujenga chochote nchini Ukraini wala madaraja wala demokrasia, ila wanaweza tu kuharibu, japo hakufafanua zaidi kwamba ni kivipi wanaweza kufanya hivyo. Mgomo mwingine wa kombora la ATACMS uliokuwa umefanyika juu ya eneo la Crimea mwezi mmoja baadaye ulipelekea maafa ya maisha ya raia wanne na kujeruhi zaidi ya 150 wakiwa katika ufukwe wa Sevastopol katika nchi hiyo. Urusi pia mara kwa mara imekuwa ikilaani usafirishaji wa silaha za Magharibi kwenda nchini Ukraine, ikisema ya kuwa unarefusha mzozo huo, huku ikifanya nchi za Magharibi kuwa mshiriki wa moja kwa moja katika uhasama huo. Taarifa zingine zaidi, basi endelea kubaki na JMTV na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi, na pia nakukumbusha uweze kujiunga na familia hii kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na karibu sana hapo baadaye.